Somo letu linasema maachilio ya ibada katika matatizo sugu au katika mambo yaliyo magumu sana kwetu. Kuna vitu vingine ambavyo adui, kama tungekuwa tuna kipimo cha pressure tumpime muda huu, pressure yake itakuwa iko juu sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo anajua katika maisha ya mtu anayemwamini Mungu akivifahamu ni ufunguo mkubwa sana. Hakuna kitu kilichobeba ufunguo mkubwa kwa maisha ya mtu kama mtu binafsi kujua nafasi yake na umuhimu wa nafasi yake katika ulimwengu wa roho, katika kumfanyia Mungu tendo la ibada. Ibada ni tendo pekee linalounganisha kwa kufungamanisha moyo wa mtu, nafsi ya mtu, moyo au nafsi ya mtu na kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni kitu ambacho moja kwa moja kinaunganisha moyo wa mtu ama nafsi ya mtu na kiti cha enzi. Tunapozungumza kiti cha enzi, tunazungumza kwa habari ya nafasi ya Mungu. Ndio maana palipo na ibada ya Mungu, Mungu yupo. Kwa hiyo palipo na ibada ya Mungu aliye hai, Mungu yupo. Lakini kitu ambacho kinasababisha Mungu awajibike ni nafasi anayopewa katika ibada. Sasa jifunze kutofautisha kati ya ibada na maombi. Maombi ni hali ya kueleza kilichopo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jana nilikueleza na leo nitakuelezea mfano mwingine. Wangapi tulikuwepo jana? Okay. Nikakueleza nikakwambia Israeli wanalia mbele za Mungu. Miaka 430 ni watumwa. Alafu Mungu anamtuma Musa. Musa anapoenda kwa Farao anamwambia wape ruksa hao watu wa Mungu waondoke wakamtolee Mungu dhabihu. Nafasi ya utawala wa Farao ikiangalia namna ambavyo ameshika mioyo ya wana wa Israel, hayuko tayari kuachia. Anakubali, alafu baadaye anakataa. Bado unaona Musa anaendelea kwenda mapigo 9. Anachokitafuta Musa ni kutokana na maelekezo aliyoambiwa na Mungu, nenda kaokoe watu wangu, nimesikia kilio chao, nimesikia kilio chao. Kwa lugha nyingine, nimesikia maombi yao. Musa alipoenda kwa Farao, na ni swali hata jana tulikuwa tunaulizana na mtumishi mwenzangu Godfrey, kwa nini Musa amwambie Farao wape ruksa watu hawa waende wakamtolee Mungu dhabihu? Wape ruksa watu hawa waende wakamtolee Mungu dhabihu. Maana yake Musa anaongea lugha ya mafumbo akimwambia Farao waache watu hawa wakamfanyie Mungu ibada, wakamfanyie Mungu ibada. Ndio maana kama ni ajenda ya hawa kwenda kutoa sadaka, kwa nini Farao hawazuie? Sasa katika lile pigo la mwisho Mungu anachokifanya, kumbuka lile lilikuwa ni matatizo sugu. Israeli ungewauliza Maisha yenu yakoje? Wangekwambia tuko utumwani miaka mingapi? 430. Maana yake watu walizaliwa wakafa, walizaliwa wakafa. Tatizo ambalo ni sugu kwako halijaanza kwako. Wako walolikuta kwenye familia wakafa wakaondoka. Wako walolikuta kwenye familia wakafa wakaondoka. Sasa umuhimu wa kuachilia ibada maana yake ni kumkaribisha Mungu katika lango la tatizo sugu. Kwa tofauti ya kumtaarifu mtu nyumbani kwangu kuna sherehe, na kuna tofauti ya kukaribisha. Kwa tofauti ya kukaribisha na kutaarifu. Hawa wanamtaarifu Mungu wana tatizo. Mungu ameona haya mapigo yaliyofanyika yanatosha, wacha nitumie hekima, na hekima nitakayoitumia ni hekima ya kusababisha sipati madhara kwa wana wa Israel, ila madhara yatokee kwa Farao. Inapokuja swala la tatizo sugu lolote kwenye maisha yako, jua nyuma ya tatizo sugu kuna ufalme na mamlaka. Na siku zote falme na mamlaka inapenda kusimamia maelekezo yanayotolewa na kiti na nafasi. Kwa hiyo tatizo sugu aliondolewi kwa nguvu. Tatizo sugu aliondolewi kwa nguvu. Na si kila tatizo sugu ni la kukemea, kukata na kufunua, kukata na kufunua. Si kila tatizo sugu ni la kuliondoa kwa namna hiyo. Matatizo sugu, fikiria Mungu alikuwa anashindwa. Unafikiri Mungu alikuwa anashindwa kuwapa upanga Israel? Kwa nini Mungu aseme nataka ibada ya Pasaka? Maana yake nataka ibada. Na alijua katika ile ibada ya Pasaka watakapokuwa wanachinja, ile damu itakavyokuwa inatoka, ile damu, Mungu hakuhitaji wale watu waende kwenye mipaka. Alihitaji wale watu wafanye ishara. Na ishara ni ipi? Damu iwekwe kwenye miimo ya malango. Kwa hiyo damu itakapokuwa inawekwa kwenye miimo ya malango, wakati tu wanachinja, nguvu ya ile damu ilikuwepo wakati wanachinja. Kwa hiyo wakati wanachinja, Mungu alipokea sadaka yao ya kuchinja. Kwa hiyo Mungu alipopokea ile sadaka ya kuchinja, moja kwa moja alifungamanisha nafsi zao na kiti chake cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Israel wakatoka. Nataka uelewe neno hili. Tulisoma kwenye Waefeso 3:10 jana, ya kwamba vita ya falme na mamlaka ni vita inayochezwa kwa hekima. Na vita yoyote inayoshughulika na kuondoa tatizo sugu ni vita inayohitaji hekima. Paul na Barnaba wanaingia kwenye mji. Wanapofika kwenye mji, upako wanao, nguvu za Mungu wanazo. Wanapofika kwenye ule mji, maandiko yanasema walikutana na mtu aliyekaa langoni, na huyo mtu ni kiwete. Biblia inasema yule mtu alikuwa anaomba kila siku. Maana yake lile lilikuwa ni tatizo sugu. Nakumbuka katika lile eneo na Paul na kina Barnabas, si Mungu aliyekuwa amepewa nafasi. Si Mungu aliyekuwa amepewa nafasi. Kumbuka Paul na Barnabas wana upako. Alafu ndani ya upako wao Mungu aliwapa ujuzi. Kwa hiyo kipawa wanacho, upako wanao. Wanaingia tu wanakutana na lango la hekalu. Alafu wanapokutana lango la hekalu, hilo hekalu lilikuwepo malangoni.
Biblia inasema alikuwepo mtu asiyejiweza, anakaa kila siku anaomba, kila siku anaomba. Maandiko yanasema kuhani wa Zeu, kuhani wa Zeu ndio alikuwa anasimamia shughuli zote za kiibada kwenye lile eneo. Alafu watumishi walipoingia, jamaa anaomba hela, wao wakamwangalia. Hekima yao ni ipi? Maana lile eneo lote mtawala ni Mungu wa Zeu. Eneo lote lile mtawala ni Mungu wa Zeu. Unaenda kwenye ofisi, alafu unakuta kuna tatizo sugu, alafu Mungu alikupeleka pale ili uinuke kupitia ile ofisi. Hekima yako ni ipi? Upako nao na ulifunga ukapata ile nafasi. Usifikiri Mungu wako kutambulika kwenye eneo uliopo ni kitu rahisi sana. Inahitajika hekima, si upako tu. Kwa sababu wako wenye upako kama wewe walienda kwenye ile ofisi, na wao baada ya muda wakageuzwa na anga la lile eneo, nao wakawa wakuonewa, hawapandishwi vyeo, hakuna kinachoongezeka. Unaenda kujenga, unaenda kununua kiwanja mahali na unakuta kwenye lile eneo ni pakame. Sasa Mungu wako atatambulikana vipi kwenye hilo eneo ili wewe usiundergo hiyo crisis, usiundergo huo ukame ulioko kwenye hilo eneo? Wakina Paul na Barnaba wanamkazia macho yule mtu, alafu yule mtu anapona. Yule mtu anapopona, Mungu wa Zeu anastuka. Kwa nini amepona? Ukiangalia kuhani wa Zeu, kitu cha kwanza ambacho alikifikiria kwenye akili yake, ibada. Kuhani wa Zeu, kitu cha kwanza alicho, nisikize kwa makini sana anachokuelezea, mlioko maofisini na wafanya biashara itawasaidia sana. Kuhani wa Zeu, kitu cha kwanza alichokifikiria ni ibada. Ndio maana anachukua zile ng'ombe, alafu anaenda kuambia wakina Paulo watoe sadaka malangoni. Kwa nini kuhani wa Zeu anafikiria ibada? Anafikiria ibada, anajua huu muujiza tumeshindwa kufanya sisi. Maana yake sisi kuna majibu ambayo hatuna. Kwa hiyo kama kuna majibu ambayo hatuna, ili tuweze kupata hiyo nguvu ya kuwa na hayo majibu, ni lazima tutoe sadaka. Kwa hiyo sadaka itakapotolewa na hao wakina Paulo na kina Barnabas wakaikubali kutoa hiyo sadaka, maana yake sisi watu wa Mungu wa Zeu tutajifungamanisha mioyo yetu na utendaji huo kutoka kwao. Nirudie jamani. Yeah, here for you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikueleze. Unafikiri kwa nini siku ya kwanza unapoenda kuchumbia mahali kuna barua, alafu kuna kitu kinachoitwa kishika uchumba, alafu kinapotolewa pale, familia nyingine watakwambia tutajadili, lakini unapopeleka familia ya mwanamke unapopokea, maana tayari kwenye ulimwengu wa roho kile kishika uchumba kinawafunga ya kwamba huyu mtu amepokelewa. Ulishawahi kujiuliza kwa nini kuna kitu kinachoitwa mahari? Alafu kwa nini katika mahali babu hata kama hayupo fungu lake liwepo, shangazi fungu lake liwepo? Kwa nini wajomba mafungu yao yawepo? Katika ulimwengu wa roho, babu na bibi hawa ni wazee wa madhabahu. Mjomba na shangazi, mjomba ni kuhani, ni mtendaji wa madhabahu ya upande wa mama.
Alafu shangazi ni kuhani wa madhabahu ya upande wa nani? Kwa hiyo mahali inapotolewa, maana yake hawa watu wanakuja kujifungamanisha nafsi zao. Nakupa mfano mwingine. Kwa hiyo hiyo inapofanyika kwenye mahali, kwa kufungamanishwa huko, maana yake ile ni ibada. Kwa hiyo kwa kile kinachofanyika pale, maana yake kilichopo upande wa anayeleta na anayepokea vinashikana hapo hapo, vinashikana hapo hapo. Toa mfano mwingine unielewe. Natoa mfano mwingine unielewe. Paul na Barnabas wana upako, wameenda kwenye eneo ambalo ni jipya kabisa. Yaani sana unavyoingia kwenye ofisi mpya kabisa. Ni sawa na wewe unapoanza biashara kwenye eneo jipya. Wanapofika kwenye lile eneo, wanakutana kuna mtu mwenye shida sugu kwa muda, alafu wao wanamkazia macho, wanamwambia hatutakupa fedha wala dhahabu, alafu wanamwambia inuka. Maana yake yule mtu alivyoinuka katika lile eneo, kuna Mungu aliyekuwa anatawala, kuna ufalme na mamlaka iliyokuwa inatawala, na hii falme na mamlaka iliyokuwa inatawala ni falme ya Mungu anayeitwa Mungu wa Zeu. Alafu ghafla mji mzima wanaacha kuzungumza Mungu wa Zeu, wanazungumza Mungu wa Paulo na Barnabas. Mungu wa Zeu anawakilishwa na mtendaji ambaye alikuwepo, ambaye anaitwa kuhani. Huyu kuhani wa lile hekalu alipoona jambo namna hiyo limetendeka, mji mzima wanaita Mungu wa Barnaba, Mungu wa Paulo. Alipoona kimetendeka, kitu cha kwanza alichokifikiria ni kutoa sadaka, kufanya ibada. Kwa nini afanye ibada? Ni kwa sababu anataka moyo wake ufungamanishwe na kile kilichotokea. Maana yake alichokuwa anakitaka ni kuchukua kile kilichopo ndani ya Paulo na Barnabas kiingie katika utawala wa Mungu wa Zeu. Ngoja nikusomee kwenye andiko. Ndio nimesimama muda mrefu ili nikueleze uelewe, ili tutakapoingia kwenye ibada, kumwinulia Mungu ibada, kwenye maachilio ya ibada, njia yako iwe rahisi, si ndio? Katika jina la Bwana, si ndio? Matendo ya Mitume 14 mstari wa 7. Somea na mstari wa 13.
Matendo ya Mitume 14 mstari wa 7. Wakakaa huko wakihubiri Injili, Paulo na Barnaba wakiwa Listra na Derbe. Mstari wa 14. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano wakipiga kelele.
Wa 14?
Huo ndio wa 14. Wa 13.
13. Mtumishi, tushukie tu mpaka 15.
Naanza 13. Kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano wakipiga kelele. Mstari wa 15. Wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi, twahubiri habari njema ili mgeuke na kuiacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe. Lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Na kwa maneno hayo wakawazuia makutano kwa shida wasiwatolee dhabihu. Lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonio, wakawashawishi makutano hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamburuta nje ya mji, wakidhania kuwa amekwisha kufa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanaenda kuzuia ile sadaka? Kwa sababu walikuwa wanazuia ile ibada. Wanazuia ile ibada. Wanazuia ile ibada. Maana yake kuhani wa Zeu, ile sadaka ambayo alikuwa anaitoa ingeweza kufanyika lile tendo, maana yake kuna kitu kingefanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana nilikwambia vita ya falme na mamlaka, maana yake ni vita inayoshughulika na matatizo mengi yaliyosugu, ambayo sababu yake zina uhalali, na hao ambao wamesimama katika hizo nafasi, nguvu walio nayo, mtaji walio nao, mtaji walio nao, mtaji walio nao ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yangu ikiwa kuna kitu ambacho nimekishika siku zote ni kutafuta uhusiano wangu na Mungu. Cha pili, ibada. Ibada. Ibada, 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 ibada. Si maombi, ibada. Si maombi, ibada. Utanielewa. Nasikia tuingie kwenye maombi, lakini Mungu ananiambia tuseme mfano huu wa mwisho. Maombi ya leo yanakuwa ni ya muda mfupi sana. Ila utamwona Mungu. Hakuna andiko nililokuwa nalipenda kama andiko la ijulikane leo. Kwa hiyo nikipitia vita nachukua tu lile andiko, ninaanza katika jina la Yesu, alafu naeleza watesi wangu mbele za Bwana, alafu naanza kumwambia Mungu na ijulikane leo. Ninaomba paka jasho linatoka, alafu baada ya muda inakuwa sio kujulikana kwangu, inakuwa ni kujulikana kwao. Maana yake natandikwa. Siku niliyokaa na ili andiko nikaanza kumchambua Elia. Alikuwa ni Elia au Elisha? Elia. Nikaanza kumchambua kwamba alikuwa na ujasiri gani mpaka akakusanya watu wa miungu ya Baali. Unajua leo ni rahisi kusema makuhani wa miungu ya Baali na wateketeza, kwa sababu unawa experience spiritual, physical waoni. Yeye alikuwa anakutana nao kiroho na kimwili. Alafu nyuma yake na kabila 12 za Israeli zinamwangalia. Ndipo pale andiko la Waefeso linasema kwamba falme na mamlaka inahitajika hekima. Na hii hekima haiwezi ikawepo kama hakuna uhusiano wako na Mungu. Hatuwi na uhusiano na Mungu kwa sababu ya matatizo. Tatizo likiisha, tatizo likiisha, tatizo likiisha. Disciple, hao ndo kondoo wako katika maisha yako ya huduma. Utakutana na kondoo wa kila namna. Kuna kondoo wa phase number 1, kondoo wa phase number 2, kuna kondoo wa phase number 3. Namba 3 hawa, inyeshe isinyeshe, sitoki. Nipigwe nisipigwe, siondoki. Namba 2 hawa, mambo yakikaa sawa hauwaoni, yakigoma utawaona. Namba 1 hawa ni wale wapita njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Elia anatengeneza mapipa, Anatengeneza njia mawe zinazowakilisha kabila 12 za Israel. Watu wa Mungu wa bahari wamemuita Mungu wao, lakini hajashuka. Alafu Elia alichokuwa anakifanya ni kipi? Elia kwake yeye kuchinja, kwake yeye kutengeneza ile madhabahu, Elia alichokuwa anakifanya, alikuwa anafanya ibada ya kufungamanisha mioyo ya kabila zile 12 na zile mbili nyingine mbele ya uso wa Mungu. Kwa hiyo wakati Elia anasema ijulikane leo, maana yake tayari Mungu wa ibada alikuwepo. Sasa wewe unahitaji moto ushuke wa Elia wakati haujatengeneza ibada. Shuka moto, shuka moto. Ninachoma, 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 ninachoma. Ninachoma yule asiyenipenda ofisini. Ninachoma yule anaingilia ndoa yangu. Oh, nachoma, nachoma. Utatoka jasho pasipo sababu. Ni lazima utengeneze miundombinu ya ibada. Alichokuwa anakifanya Elia mbele za uso wa Mungu, alichokuwa anakifanya Elia alipotengeneza ile madhabahu, tayari watu wa Mungu wa bahari wamefanya vya kwao. Siku zote ibada ya Mungu iwe imewahi au imechelewa, ni lazima ibebe udhihirisho. We ni bosi mahali watu hawakuelewi, wafanyie ibada. Wafanyie ibada. Una biashara mahali watu hawakuelewi, funga mioyo yao katika ibada. Umempenda mtu unaona hakuelewi, usihangaike sana na maombi ya kuzunguka kopa eti unachora hapana. Usihangaike sana, nenda mbele za Mungu, mwambie he Mungu uliye hai. Ibada inafunga moyo. Ikiwa Mungu unataka jambo hili liwepo, basi mimi nafunga moyo asiondoke. Ikiwa Mungu haumtaki, ibada hii impeperushe. Unataka cheo mahali na ndani yako unaona kabisa iko cheo ni cha kwako. Unataka kuwa bosi mahali, ndani yako unaona huo ubosi ni wa kwako. Unataka kufungua biashara mahali, unaona kabisa karabashata ya kwamba hiyo hii Mungu ni ya kwangu, nikilala nikiamka ni ya kwangu. Nenda kwenye malango, kaachilie ibada. Usifikiri iko ambacho unakitaka wewe, hakuna mwingine ambaye hakitaki. Wako wanaotaka. Yuko anayeomba mlokole kama wewe, yuko anayefunga mlokole kama wewe, yuko anayeabudu miungu mingine naye anataka iko cheo. Kwa hiyo siri kubwa ni ipi? Nenda mahali pasiri, achilia ibada yako. Karabashanda. Elia yuko peke yake. Makuhani wa miungu ya Baali wako zaidi ya mmoja. Elia yuko peke yake. Elia yuko peke yake. Inapokuja swala la ibada mbele za Mungu ni swala la peke yako. Uliowabeba nyuma ni wengi, lakini ni swala la peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako. Huwezi ukamuuliza jirani yako ya kwamba nikamfanyie Mungu ibada au kesho kutwa. Hapana, ni jambo lako binafsi, ni jambo lako binafsi. Hawaoni kabila zote zikiwa na Musa kwenda kwa Farao. Unamuona tu Musa ndio anaenda kwa Farao, alafu ndo Musa anapewa maelekezo na Mungu ya kwamba nifanyie ibada. Ikiwa kuna kitu adui atake kabisa Wakristo wakifanya ni ibada. Ni ibada. Ni rahisi Mkristo ukamvuta kwa mazingaombo ya pauka pakawa, lakini sio ibada. Sio ibada. Sio ibada. Ibada ni kitu nyeti na cha sirini sana. Nataka nikuulize tena, unafikiri Mungu alishusha moto wa Elia ili Elia tu aonekanike superior? Siku zote kwenye kila karne na kwenye kila nyakati, Mungu hutafuta mtu mmoja, sio wengi, ambao watarudisha heshima yake Mungu mwenyewe na utukufu wake ambao haupo kwenye familia. Sababu tatizo lilioko linaondoa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo wakati Elia anaachilia ile sadaka, Wakati anafanya ile ibada, anafunga kabila 12 ambazo wewe unazijua, lakini kuna kabila nyingine 2 ambazo Yakobo kabla hajafa alizitangaza. Jumla kabila ngapi hizo? 14. Alafu anaita moto unashuka. Moto ulishuka kwa sababu gani? Mungu siku zote akiipokea ibada lazima pawepo na kitu kinachoitwa ishara. Lazima pawepo na kitu ambacho kinaitwa ishara. Mungu siku zote akipokea ibada. Siku moja tuko mahali fulani na tuna semina ya wiki nzima. Alafu kwa kuwa Ijumaa hiyo ilikuwa Ijumaa Kuu, ile shughuli tukakubaliana na mchungaji ifanyike asubuhi, kwamba ile ibada ya asubuhi akaivunja pale, akasema jamani, masifu yale Ijumaa jioni, lakini semina asubuhi kuna waka hapa. Alafu wiki nzima inaanza ndani yangu nasikia ibada, ibada. Nikapanga na sadaka kabisa. Ikafika ile siku, mambo ya lifti haya, nilikuwa sina gari, anayenipa lifti nitoke Mawenzi nikimbilie wapi? Bima. Nikaacha sadaka, niko madhabahuni namna hii, alafu nani sauti, sadaka iko wapi? Ibada yangu iko wapi? Na tayari watu wamesimama na waabudisha. Hekima ni ipi ya kikuhani? Kuambia waendelee kuimba nyimbo nyingi. Nikatoka nikaenda kwenye duka la pembeni ya kanisa, duka la Tigo Pesa. Kufika nikamwambia naomba nitoe hela, huku nalia sababu sadaka ya namna hiyo si kitu rahisi, nihamishe kwenye benki nitoe pale. Nikakosea namba. Nikamwambia sasa, mimi si mnaona wiki nzima na hubiri hubiri hapa. Basi naomba tu nipe fungu fulani, baada ya ibada nitakuja. Oh, mlo, nikamwambia niamini tu. Niamini tu. Nikaenda akanipa. Na ibada hiyo kwangu binafsi nilikuwa naiongoza ilibadilisha baadhi vitu vingi sana vilivyokuwa sugu ambavyo viko kwenye familia. Sasa kuna Mungu kubadilisha vitu akabadilisha familia nzima, na kuna vitu ambavyo Mungu anaamua kuvirudisha kwako wewe ambaye umemfanyia ibada ili kurudisha heshima ya jina lake katika familia. Usifikiri familia yako itabadilika kwa maneno mengi. Familia inabadilika kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu akikwambia ibada ni nini? Ibada ni tukio la kuabudu, ni tukio la kutoa heshima, ni tukio la kuamini kwa yule ambaye ana nafasi kubwa, ambaye ni Mungu aliye hai au miungu. Lakini ndio tukio kubwa pekee katika ulimwengu wa roho linalofungamanisha moyo wa afanyaye na apokeaye. Siku moja mwanangu mmoja akaja ofisini. Alipofika tu, nimemzoea na utani mwingi. Kafika tu akanisalimia, nikamwambia umenisalimia kwa adabu kama siku zote. Kifuatacho nikaona anakimbilia kwenye miguu yangu, ameshika sadaka. Aliposhika tu ile sadaka, ghafla ndani yangu kukaanza kuugua. Yeye alipoweka tu hivi chini chali, alafu tukaanza kuomba. Nikaomba naye kwa dakika 45. Tulipomaliza kuomba, akaniambia, nilisikia tu baba, nilete hii sadaka. Nikamwambia si tu kuleta sadaka, ni Mungu alitaka tufanye hii ibada. Hilo jambo limekamilika. Niko naye kila siku na hana kazi. Nakwambia ukweli wa Mungu aliye hai. Hapo hapo nikamwambia kuna HR mmoja namfahamu, nikamgongea simu HR. Akaniambia hamna shida. Ngoja nakurudia. Baada ya muda akaniambia okay, tunampeleka mkoa fulani. Akaenda kwenye ule mkoa. Akiwa kwenye ule mkoa, kuna siku nikaenda kwenye ofisi moja, nikamwambia hivi hapa hamwezi mkampa kijana wangu kuwa tena nikatamka position, Umeneja wakaniambia CV, nikawaambia hiyo hapo. CV ikatumwa, ikakaa pale. Ninapokuambia sasa hivi hayuko kwenye ule mkoa, yuko Dar es Salaam. Niko naye kila siku. Unafikiri nilikuwa simuoni? Unaweza ukawa uko karibu na mtumishi kila siku. Lakini adui anajua huyu akivuka mpaka huu, kilichobadilisha future yake na kitakachoendelea kubadilisha future yake ni namna atakavyokuwa anaenda mbele za Mungu akiinua ibada. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana adui haogopi anayeomba. Adui haogopi anayeomba. Angekuwa anaogopa maombi yako wewe adui, asingekuwa anakusogelea. Adui anaogopa moyo wa ibada, moyo ambao umefungamanishwa na Mungu. Karabashata karatakabasa randa kama sandaya. Kuna mahali nilipitia vita, timu yangu yote niliokuwa nayo wakaniambia, baba, hapana, hapa lazima tutamke maneno magumu sana. Nikamwambia hapa inahitajika hekima, hii ni vita ya falme na mamlaka. Nikawa nainua ibada kila siku, nainua ibada, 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 nainua ibada. Na ikafika mahali wakaniambia, sasa mbona Mungu unayemuinulia ibada hajibu? Nikamwambia kuna siku atajibu. Siku ambayo Mungu alijibu, alijibu kwa namna ya kuniheshimisha, alijibu kwa namna ya kuheshimisha. Siku zote Mungu anachokitafuta katika ibada ni yeye ajifunue kwako binafsi na ajifunue kwa walioko nje. Alafu mahali ambako walikukataa, waliona Mungu wako hakusikilizi, ghafla wanashangaa na kuuliza, hebu tuambie nini kimefanyika? Narudia, shetani haogopi maombi. Maandiko anasema kulikuwepo kuna mtu ambaye alikuwepo kwenye ile kanisa gani sijui, alafu bado kiti cha shetani kilimuua. Unafikiri huyu aliyeuawa na ilikuwaje katika lile anga kiti cha shetani kilikuwepo? Na kwa nini kiti cha shetani kilimuua? Karabashanda. Maana yake ni hivi, ukiinua ibada mbele za uso wa Mungu, Mungu anapofanya kitu anagonga na muhuri wake. Ndio maana Ibrahim ana mtoto wake anaitwa Isaka, alafu anachukua wajakazi wote. Uona ibada jinsi kitu kilicho cha binafsi, hamwambii mke wake. Yamkini angemwambia mke wake, angemwambia uliyeingia reba si wewe, niliyeingia reba ni mimi. Kwa hiyo kama mimi ndo niliingia reba, mwanangu muache, nenda wewe kwa Mungu wako. Maandiko yanazungumza lugha ya ajabu. Alifika mahali Ibrahimu ametembea kwa muda mrefu kwenye mlima ule ule, alafu anaacha wajakazi wake, anapanda na Isaka. Anapofika na Isaka, Isaka mtoto wake anamuuliza swali gumu sana, baba, sadaka iko wapi? Alafu Ibrahim, angalia sasa kilichopo kwenye ibada. Ibrahim kilichompeleka kule juu ni nia. Ibada inaenda kwa nia iliyoko ndani. Nia, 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 nia iliyoko. Dhamira, dhamira inataka nini? Ibrahimu anataka kumweka mtoto wake. Mungu anamwambia sasa nimejua ndani yako kuna ibada. Sasa nimejua ndani yako kuna uchaji wa ibada. Ikiwa haukumzuilia mtoto wako wa pekee kumtoa dhabihu. Ibrahimu angeweza kumpa Mungu excuse nyingi kwamba na mtoto mmoja, lakini Mungu alipoona nia akasema hapana, sijawahi kuona ibada ya namna hii. Ndio maana baba mkwe wake na Musa, kumbuka alikuwa ni kuhani wa Mungu wa Midiani, alikuwa ni kuhani wa Midiani.
Anapoenda anakuta jambo kubwa limetendeka. Anashindwa kumwelewa Musa. Anamwambia Musa, ulitolewa kwa sadaka, kwa ibada. Mbona sikuoni Musa ukifanya ibada ya shukrani? Alafu angekuwa na uwezo wa kuiachilia sadaka ile kule kule kwa Wamidiani. Maana yake angeachilia sadaka kwa Wamidiani. Mungu ambaye angejifunua ni Mungu yupi? Sababu Mungu wa Wamidiani hakufanya kwao. Anawaambia tutoe sadaka. Yuko na watu na delegation yake yote, delegation yake yote. Ameenda kumshukuru Mungu aliwavusha wana wa Israeli na Musa. Anapofika anawaambia lazima tumshukuru Mungu kwa sababu mmetoka kwenye tatizo sugu, bado mko njiani, tumshukuru Mungu. Kwa hiyo ile ibada ambayo mzee Yethro alienda kuifanya kwa kina Musa, na Musa akachukua wazee wote, akawachukua kina Haruni, wakafanya ile ibada. Ilikuwa ni ibada ya shukrani mbele za uso wa Bwana. Ndio maana katika ile ibada ya shukrani mbele ya uso wa Bwana, ile ndio ibada iliyowainua wakina Joshua, ile ndio ibada iliyowainua wakina Caleb. Amekuja bosi mpya ofisini. Usifikiri tu utendaji wako peke yake utakupa fursa. Ingekuwa ni utendaji wa watu maofisini unawapandisha vyeo, lakini ingekuwa ni utendaji tu wa mtu unampandisha cheo, watu wengi hapa mngekuwa mna mavyeo. Ingekuwa tu ni kufanya sana biashara ndio unafanikiwa, watu wengi mngekuwa na biashara makubwa. Lakini anakuja mtu mpya, jua ni nafasi mpya imekuja, ili ujiunganishe naye na yeye atambue ya kwamba fulani yupo na anafanya kazi. Lazima ushike moyo wake. Unashikwa wapi? Katika ulimwengu wa roho. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Nimekupa mifano mingi sana. Alikuwepo mtu anaitwa Yeroboamu. Okay, tuache Yeroboamu. Alikuwepo mtu anaitwa Suleiman. Ibada inaweka heart attachment, inafunga mioyo, inafunga mioyo, inakufunga moyo na Mungu wako. Alafu Mungu anapokuwa anakujibu katika ibada, anaenda anakifunga iko kitu kwa moyo wako ili kije kwako. Ndio maana anayepewa vitu na Mungu kwa njia ya ibada waga hawezi akateteleka. Never, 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 never. Na ibada si jukumu tu la mchungaji, si jukumu tu la mwinjilisti, ni jukumu la kila anayemtaka Mungu ajifunue kwake. Ikiwa Kaini na Abel walipanda kwenye mlima, wakaenda patakatifu patakatifu kufanya ibada, kwa nini Kaini hakumuua Abeli kwenye ibada? Kwa nini Kaini alisubiria ashuke chini? Na unaweza ukaniuliza swali, kwa nini Mungu aliruhusu Kaini Abeli hafe? Tayari katika familia yao roho ya mauti ilikwisha ingia. Kwa hiyo yeye wakati anapanda kufanya ibada, ikiwa kuna kitu ambacho alitakiwa akifanyie matengenezo katika ibada zake, ni kukataa tatizo sugu la mauti ambalo lipo kwao. Unajua kwa nini mpaka leo wanawake mnazaa kwa uchungu, wanaume ni kwa jasho? Mambo yanaenda. Leo ukimwona nyoka njiani, nyoka nyoka, unakimbilia kumua. Mungu alipokasirika, alipotoa adhabu kwa mara ya kwanza, kilichosababisha ile adhabu ikagongewa muhuri ni pale ambako alichinja. Alipochinja kwa mara ya kwanza, Mungu anajifanyia ibada ye mwenyewe akiwa na hasira. Anajifanyia ibada akisema mwanadamu amepoteza nafasi yake. Alafu Mungu anavochinja, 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 anavochinja. Baada ya kuchinja anachukua damu, alafu ile ngozi Anawapa Adam na Eva wajifunike. Kuchinja kwake Mungu katika bustani ya Eden, alichokuwa anakifanya ni ibada ya kugonga muhuri zile adhabu zetu. Zipi? Kwa jasho tutakula, kwa uchungu tutazaa. Mungu anawavusha kwenye gharika. Baada ya gharika, Mungu anafanya nini na Nuhu? Ibada. Na katika ile ibada Mungu anafanya nini? Ishara. Ipi? Upinde. Rainbow. Upinde. Ambia Mungu anamwambia hii ndio itakuwa ishara ya kuthibitika kwangu. Katika ibada yoyote kuna kuthibitika. Ule ulikuwa ni msimu mpya kwa dunia, maana dunia yote iliisha. Sasa Mungu akamwambia Nuhu, mimi Mungu kamwe sitashindana na mwanadamu. Pale ndipo Mungu anafanya ibada ya ukurasa mwingine ambao mpaka leo mimi na wewe tupo. Nataka tuingie kuomba, kufanyia Mungu ibada. Nataka tuingie kumfanyia Mungu ibada. Hii ni ibada ambayo itaenda kutusaidia kwa siku zilizobakia kwa mwaka huu. Na Disemba tutakuja, tutajifunza kwa undani. Alafu tutaenda kufanya ibada kwa ajili ya mwaka ujao. Ninawaambiaga tarehe 31 ni siku ya kusherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Na ya kudeclare. Lakini lazima maandalizi yafanyike mapema. Huwezi tu ukaamka asubuhi ukaenda ukamwaga zege. Zege inahitaji matayarisho. Lazima nondo lisukwe. Lazima zege liwekwe. Likishawekwa pale ndio zege linamwagwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukitaka kupiga maombi ya uzililisho kama Elia, umeelewa siri iliyoko hapo? Umeelewa siri iliyoko hapo? Kazi yako kuna kitu hakiko sawa. Mungu anahusika vipi na hiyo kazi? Sikiliza, kutoa fungu la kumi ni wajibu wako. Ila kitakachosababisha fungu lako la kumi liweze kuwa na uzililisho wawe Mungu kukulinda, ni lazima patengenezewe misingi ya ibada ambayo uhusiano wa Mungu utakuwepo hapo. Unafikiri yule mwanamke Mshunami, ambaye maandiko anasema alikaa muda mrefu bila mtoto, na kila siku mtumishi wa Mungu alikuwa anapita pale, anapewa chakula, anaondoka. Lakini kuna siku akasema tumtengenezee mtumishi mahali pa juu, ili akifika awe analala. Maana yake sadaka ya namna hiyo ni sadaka ambayo moja kwa moja ilifungamanisha moyo wa yule mwanamke na mume wao na Mungu na majibu aliyokuwa anataka. Elisha mtumishi akawaambiaje? Mwakani muda kama huu mtapata mtoto. Haumuoni yule mwanamke akienda kumwambia mtumishi wa Mungu hatuna mtoto? Unaona, ni ibada walioifanya inasababisha maombi yanatengenezeka. Ibada ni nzuri kwa sababu ndani ya kumuinulia, utashangaa leo ukiwa unamuinulia Mungu ibada, mimi nitakuingiza kwenye ibada usijali. Utashangaa unapokuwa unamuinulia Mungu ibada, ghafla kuna maombi Mungu anayashusha, unaanza kuyasema. Ghafla kuna vitu unaanza kuvisema, unashangaa mbona siku zote sijawahi kuvisema kwa namna hii? Ni kwa sababu tayari ibada imefanyika. Yule mwanamke Mshunami haumuoni akimwambia mtumishi tuna shida ya mtoto. Na kwao kutokuwa na mtoto ilikuwa ni tatizo sugu, tatizo sugu. Kwa nafasi waliokuwa nayo kiuchumi, walihangaika kila mahali kutafuta msaada. Ndio maana mtumishi wa Mungu alipowaambia, wakasema inawezekana vipi?
Kama ni viungo vyetu vishachoka, miili imechoka, kama ni pesa tumetoa na tushakubaliana na hali. Ibada ni kitu ambacho kikifanyika, hata kama kuna hali ulikwisha kuikubali kwenye maisha yako, ghafla Mungu anasema hapana, hiyo hali umeikubali wewe, mimi Mungu sijaikubali. Na kumalizia na huyo mwanamke Mshunami, si yeye aliyekwenda kusema na shida ya mtoto, ni ibada iliyotendeka ilisababisha mwanamke Mshunami aulizwe, una maombi yapi? Una maombi yapi? Hebu mwambie jirani yako, ni ibada inasababisha Mungu akuulize una shida gani? Hajakusikia vizuri huyo. Hajakusikia vizuri huyo. Hajakusikia vizuri huyo. Usiingie leo na prayer point. Usiingie na nini? Usiingie na nini leo? Ingia na nini? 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 Simama hapo ulipo. Nyosha mikono yako. E Mungu liye hai, hii ni saa muhimu sana kwenye maisha yetu. E Mungu liye hai, haya ni majira muhimu sana. Nyosha mikono yako. E Mungu liye hai, hii ni saa muhimu sana mbele ya uso wako. Na ni saa ambayo ninaiogopa, lakini ni saa ambayo nakushukuru kwa sababu ni saa ambayo utukufu wako ambao utashuka kwenye nyumba hii ni utukufu ulio mkubwa, ni utukufu ulio mkubwa, ni utukufu ulio mkubwa, utukufu utakaoteremka katika nyumba hii ni utukufu ulio mkubwa, utukufu utakaoshuka katika nyumba hii ni utukufu ulio mkubwa sana. Mbele ya uso wako ninaleta watoto wako, mbele ya madhabahu yako nawaleta watoto wako. Na najua Mungu kuna vipengele lazima niwaingize kwa nafasi ya ukuhani ulionipa. Na wengine Mungu wataanza kuhudumiwa kwenye kipengele cha pili, wengine cha tatu, wengine cha mwisho. Sawa sawa na namna ambavyo Mungu rabashanda rabasata renga mandorokozika randaya mashanda kori baba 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 shata rabasata kori baba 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 baba. E Mungu, nasimama kwa nafasi ya ukuhani nikiomba toba kwa ajili yao. Ninasimama katika nafasi ya ukuhani nikiomba toba kwa ajili yao. Ninasimama katika nafasi ya ukuhani nikiomba toba kwa ajili yao. Katikati ya kila ghadhabu, kumbuka rehema kwa ajili yao. Katikati ya kila dhambi na uasi wote ule ambao umetuzunguka, kumbuka toba, kumbuka rehema. Katikati ya kila dhambi iliyoko, katikati ya kila makosa, kumbuka toba, kumbuka masamaha. Ili Mungu, tunapoenda kwenye uwanda wa nje, tunapoenda kwenye mazingira yote ya ibada, mioyo yetu iweze kuwa safi, nia zetu ziweze kuwa safi, mioyo yetu iweze kuwa safi. E Mungu uliye hai, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. E Mungu, tunahitaji hekima yako, tunahitaji hekima yako ya kushughulika na vita za falme na mamlaka. Tunahitaji hekima yako, tunahitaji hekima yako, tunahitaji hekima yako, tunahitaji hekima yako.
Yako. Siku ulionipa ufunuo huo, uliniambia nataka ibada, nataka ibada. Sikuelewa ibada ni nini. Nikasema mbona kila siku Mungu natafuta kwako, ukaniambia nataka ibada. Na ishara ya kuingia kwenye ibada uliniambia ni ishara ya raha isiyoweza kusitirika, ni ishara ya furaha isiyoweza kuzuilika. Sema ee Mungu aliye hai, niko tayari sasa, niko tayari sasa, niko tayari sasa. Sema ee Mungu aliye hai, niko tayari sasa, niko tayari sasa, niko tayari sasa. E Mungu aliye hai, niko tayari sasa kukuinulia ibada mbele ya uso wako. Asante kwa masamaha ya makosa, asante kwa masamaha ya dhambi, asante kwa masamaha ya kila nilichokitenda kisichofaa, kisichostahili mbele ya uso wako. Asante kwa masamaha, asante kwa masamaha mbele ya kiti chako cha rehema, mbele ya madhabahu yako nimekukimbilia leo. Ule mkono wako ulio hodari usiniache katika tendo hili la ibada. Sema e Mungu uliye hai, na sasa niko uwandani, niko kwenye uwanda wa nje, niko kwenye uwanda wa nje, niko kwenye uwanda wa nje, niko kwenye uwanda wa nje. Ninakaribia, ninaingia kwenye uwanda wa ndani, ninaingia kwenye uwanda wa ndani, ninaingia kwenye uwanda wa ndani, mahali palipo na walinzi, mahali palipo na walinzi. Sema ninaingia kwenye uwanda wa nje, kwenye uwanda wa ndani, na sasa nimeingia kwenye uwanda wa ndani, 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 kwenye uwanda wa ndani. Ile neema, ile neema iliyoko kwenye uwanda wa ndani ishuke juu yangu, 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 ishuke juu yangu. Sema niko kwenye uwanda, uwanda wa ndani, uwanda wa ndani, mahali ambako Ibrahimu aliwaacha wajakazi, mahali ambako Ibrahimu alimchukua Isaka peke yake, Isaka peke yake. Katika eneo hili kila kisichofaa sitoki nacho, kila kisichofaa sitoki nacho, kila kisichofaa sitoki nacho, kila kisichofaa sitoki nacho, kila kisichofaa siondoki nacho, siondoki nacho, siondoki nacho, siondoki nacho. Hapa kwenye uwanda huu, hapa kwenye uwanda huu, kwenye uwanda wa ndani, kila kisichofaa, watu wasiofaa, vitu visivyofaa, siondoki navyo, siondoki navyo, siondoki navyo, siondoki navyo. Sema na sasa e Bwana, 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 ninaingia patakatifu, ninaingia patakatifu, patakatifu. Haya, unaingia sasa patakatifu. Haya, ndio hapo patakatifu, ndio hapo patakatifu, ndio hapo patakatifu, ndio hapo patakatifu, ndio hapo, ndio hapo, ndio hapo patakatifu, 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 ndio hapo, ndio hapo, ndio hapo, ndio hapo, ndio hapo patakatifu, patakatifu, ndio hapo patakatifu, ndio hapo patakatifu, ndio hapo patakatifu, ndio hapo patakatifu. Kuna mahali unaelekea bado, kuna mahali unaelekea, upo patakatifu.
Huko patakatifu, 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 huko patakatifu. Kora baba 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 baba. Huko patakatifu, huko patakatifu, huko patakatifu. Bado hatujafika kwenye kilele, lakini tayari neema imeanza, tayari neema imeanza, tayari neema imeanza. Tuko patakatifu, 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 tuko patakatifu. Anajifunua, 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 anajifunua hapo patakatifu, anajifunua, anajifunua, anajifunua hapo patakatifu, anajifunua hapo patakatifu, anajifunua, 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 anajifunua. Ta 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 te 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 ta ta tea ta ta tea ta ta tea te patakatifu, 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 baba. Titate, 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 tikaboko, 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 tikaboko. Kuna mtu unaona miale ya moto kwenye macho yako. Kuna watu wanaona miale ya moto kwenye macho yao. Kuna watu wanaona miale ya moto katika macho yao. Something is happening. Something is happening. Korobo sataramando. Vitu vimeanza hata kabla ya maachilio. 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 Vitu vimeanza. Vitu vimeanza. Korapashata. Koribosokora. Korobosakaba. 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 Kuna mtu unaoneshwa njia. Kuna mtu unaoneshwa njia. Kuna mtu unaoneshwa njia. Korapapapapa. Karababababa. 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 Ketakababa. Ketakabababa. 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 Ketakaba, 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 ketakaba. Korabashakaba, korabashakaba, korabababababa, korabababababa. Your God is here. Your God is here. God is here. God is here. Ni Mungu na moyo wako. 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 Korabababa. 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 Shana ramasa. Shana ramasa.
Korobosakaba jikitigina ya mandaramando korobosoko kababa baba kererererere korobobobobo korika baba kori baba baba kori baba baba kori baba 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 kori baba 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 baba. Oh, Mungu anasema tuko hapa patakatifu na utukufu wake umeanza, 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 utukufu wake umeanza. Tuko patakatifu, hatujafika kipengele cha mwisho, na utukufu wake umeanza, na utukufu wake umeanza, na utukufu wake umeanza, na utukufu wake umeanza. Oh, orabashakataya, utukufu umeanza, utukufu umeanza kushuka, utukufu umeanza kushuka, utukufu umeanza kushuka. Orabashaka basata, oriba baba baba baba, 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 oriba baba baba. Ninaona watu watatu. Oh, namuona na mtu wa nne. Ninaona kwenye mikono yao ya kulia, kwenye mikono yao ya kulia kuna wino unawadondokea, kuna wino unawadondokea. Alafu Mungu ananiambia hawa wamechelewa kwa muda mrefu, hawa barua zao zimekwama, nafasi zao zimekwama, na huu wino na ulioweka kwenye mikono yao ninauweka hapo patakatifu, ninauweka hapo patakatifu, ninauweka hapo patakatifu. Iriboshaka basa ikataya basando koroboshika mandoro korobosaka bandaya korobobobobo. Hawa wanne, watatu ni wanawake, alafu mmoja ni mwanaume. Watatu ni wanawake, mmoja ni mwanaume. Kuna kitu Bwana anakifanya hapa patakatifu, hapa hapa patakatifu, hapa hapa patakatifu, hapa hapa patakatifu, hapa. Haleluya, haleluya. Oh, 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 patakatifu, oh, patakatifu, oh, patakatifu, oh, patakatifu, oh, patakatifu, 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 patakatifu. Kila aliyoko kwenye nyumba ya ibada, patakatifu panamuhusu. Anayeangalia online, patakatifu panamuhusu. Orabashaka, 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 orabashaka. Nguvu za Mungu zimeanza kutushukia sana hapa, zimeanza kutushukia sana hapa, zimeanza kutushukia sana hapa, zimeanza kutushukia sana hapa. Kuna watu hawezi wakaenda kwenye kilele cha ibada, lazima kwanza. Ninaona watu wanavalishwa makoti hapa ili waingie kwenye matakatifu patakatifu. Ninaona watu wanavalishwa makoti, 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 makoti. Ninaona watu wanavalishwa makoti, ninaona watu wanavalishwa makoti. Alafu Mungu ananiambia ni kwa ajili ya hatua inayofuata, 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 ni kwa ajili ya hatua inayofuata. Hallelujah. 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 Tarabasanda Ramanda.
Hallelujah. Oh. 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 Mungu, tunaelekea kwenye kilele. Lord. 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 Here we are, Lord. Hallelujah. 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 Nyosha mikono yako juu. Baba, ninahesabu mpaka 9. Umeniambia nihesabu mpaka 9 kwa sababu unaenda kugonga muhuri, na iko ndio kipengele cha patakatifu patakatifu. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba, kwa mara ya nane, kwa mara ya tisa. Unaingia sasa patakatifu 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 patakatifu. Haya, Bwana anakutambulisha huko, Bwana anakutambulisha huko. Patakatifu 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 patakatifu. Ingia sasa, ingia sasa, ingia sasa, ingia, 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 ingia sasa, ingia sasa. Patakatifu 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 patakatifu. Watu wanatambulishwa. Je, ni neno gani lililo gumu kwake? Neno gani lililo gumu kwake? Neno gani lililo gumu kwake? Patakatifu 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 patakatifu. Yako majibu yanaachiliwa, yako majibu yanaachiliwa, yako majibu yanaachiliwa, yako majibu yanaachiliwa. Mioyo ya watu inafungwa, mioyo ya watu inafungamanishwa, mioyo ya watu inafungamanishwa, mioyo ya watu inafungamanishwa na kiti cha enzi cha Mungu, na kiti cha enzi cha Mungu, na kiti cha enzi cha Mungu, na kiti cha enzi cha Mungu. Unaingia sasa. Patakatifu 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 patakatifu. Watu wanapewa mikataba yao, watu wanapewa uchaji, watu wanapewa uchaji wa ibada, watu wanapewa uchaji wa ibada, watu wanapewa uchaji wa ibada, watu wanapewa majibu yao, watu wanapewa majibu, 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 watu wanapewa majibu. Patakatifu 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 patakatifu. Ndio hapo, ndio hapo, ndio hapo, ndio hapo. Oh, Nimsaidie huyo. Ndio hapo patakatifu, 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 patakatifu. Ndio hapo umeingia, ndio hapo umeingia, ndio hapo, ndio hapo, ndio hapo, ndio hapo. Patakatifu, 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 patakatifu. Mungu anakutambulisha, anakutambulisha patakatifu, anajifunua kwako, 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 anajifunua kwako. Oh, anajifunua kwako. Oh, anaingilia kati hali ulio nayo, anaingilia kati hali ulio nayo, anaingilia kati hali ulio nayo. Patakatifu, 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 patakatifu na patakatifu, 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 patakatifu. Ndio hapo. Oh, wengine unasikia ndani yako, tamka. Wengine unasikia ndani yako, sema. Wengine unasikia ndani yako, ritarabasaka bosaya koroboshandarabasa korobobobobobobobobo bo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 . Hii ndio ibada aliyokuwa anaitaka. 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 Anajifunua kwako binafsi, anajifunua kwako binafsi, anajifunua kwako binafsi, anajifunua kwako binafsi, anajifunua kwako binafsi. Oh, anajifunua kwako, anajifunua kwako, anajifunua kwako. Oh, na ijulikane leo Mungu ajifunuae. Na ijulikane leo, na ijulikane leo, na ijulikane leo. Hayo ndio maachilio, ni maachilio hayo, maachilio ya ibada, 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 maachilio, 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 maachilio ya ibada, maachilio ya ibada, maachilio ya ibada, maachilio ya ibada. Langoni, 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 maachilio, maachilio ya ibada. Oh, katikati ya matatizo yaliyo sugu, Mungu wa ibada anajifunua. Katikati ya matatizo yaliyo sugu kwenye maisha yako, katikati ya shida zako zilizo sugu, Mungu anajifunua kwako. Mungu anajifunua kwako. Mungu anajifunua kwako. Mungu anajifunua kwako. Anajifunua kwa upako wa Omega. Anajifunua kwa upako wa Omega. Kwa upako wa Omega. Kwa upako wa Omega. Kwa upako wa Omega. Nyosha mkono wako juu. Leo kuna watu Mungu amewatambulisha. Leo kuna watu Mungu amewatambulisha. Leo kuna watu Mungu amewatambulisha kwenye maeneo tofauti. Leo kuna watu Mungu amewatambulisha. Mungu alipomwambia Musa, panda kwenye mlima huu uachilie ibada, Israeli walikuwa hawamheshimu Musa. Mungu akamtambulisha Musa kupitia utukufu wake, kupitia utukufu wake akamtambulisha Musa. Na mimi natamka leo, Bwana amekutambulisha kwenye kila tatizo sugu, amekuondoa na amekutambulisha, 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 amekutambulisha. Na Bwana anaenda kujifunua kwako kuanzia leo na kuendelea, kwenye familia yako, kwenye uchumi wako, kwenye afya yako, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. Rapasakaba korobosa korobosa korobosata korobosata kandaramasata kandaramasanda. Neno moja nalokuachia, Mungu anaenda, amekwisha fanya leo, lakini anaenda kukutambulisha.
Kwenye kila tatizo sugu anaenda kukutambulisha, anaenda kukutambulisha, anaenda kukutambulisha. Yeye ni Mungu ashikaye maagano. Yeye ni Mungu ashikaye maagano. Ikiwa alimwambia Nuhu, nimepokea ibada hii na alama hii ya upinde itakuwa ni ishara ya kuthibitishwa kwa agano. Na mimi natamka mwezi wa 11, agano lolote ambalo Mungu analo na wewe, iwe ni kwenye familia, kwenye uchumi, kazini, kwenye biashara, mahali popote, katika ndoa, katika familia yako, agano hilo likajifunue kwako, likajifunue kwako, likajifunue kwako, agano hilo likajifunue. Tatizo lolote lililotishia kukuangamiza na lililokwisha anza kukuangamiza, kwa sababu yeye ni Mungu ashikaye maagano, hautaangamizwa tena, hautaangamizwa tena. Ninatamkia kila tarehe iliyoko mwezi wa 11, kila lisaa liliyoko mwezi wa 11, kila dakika, kila sekunde, kila siku, kwa majira yote, iwe ni mapambazuko, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, kama mwezi unavyotokeza ndivyo na wewe ukatokeze kila mahali. Kama nyota zinavyong'aa katika mwezi wa 11, ndivyo na wewe ukang'ae, ndivyo na wewe ukang'ae. Novemba haitakujeruhi, Novemba haitakujeruhi, Novemba haitakujeruhi. Yule mwanamke akaulizwa, umebaki na nini? Akasema ni labasata. Akaambiwa katafute vyombo. Yamkini umekaa miezi 10, unasema bado miezi 2. Bwana ananiambia huu ni mwezi wa kuchukua hatua. Katafute vyombo navyo vitafulika. Oh, katafute kiwanja, katafute unachokitaka, katafute unachokitaka, katafute huo mtaji, na yeye ataachilia. Novemba, Novemba, Novemba haitakudisappoint. Novemba irobosaka korobosata. Yesu akamchukua kipofu akamwambia, unaonaje? Akasema, ninaona watu kama miti. Yesu akatema mate akamwekea. Ilikuwa ni ishara ya kumwambia baraka zako ziko kwenye ardhi na watu wameificha sauti yako, lakini kama ninavyokuwekea mate sauti haitanyamaza. Kama ninavyokuwekea udongo huu, ndivyo kila utakapokanyaga kibali kitakuwa na wewe. Na mimi nasema mwezi huu Mungu amekupa sauti. Amekupa sauti katika ardhi uliyopo na nje ya ardhi uliyopo. Amekupa sauti, amekupa sauti. I see your voice. Ninaiona sauti yako kazini kwako, kwenye serikali hii, kwenye taasisi za serikali, serikalini, kwenye taasisi za watu binafsi, kwenye mashirika mbalimbali, kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye familia. Amekupa sauti, amekupa sauti, amekupa sauti. Musa anamwambia Farao, wape watu wangu ruhusa, wape watu wa Mungu ruhusa, waende wakamtumikie Mungu. Kuna matatizo yamekufinya miaka na miaka na ukakosa uhuru wa kumwabudu Bwana, lakini leo kwa raha uliyoipata katika kumwabudu Bwana ni ishara ya kwamba maachilio ya ibada yameondoa tatizo sugu lolote lililokuwa linakutesa, lolote lililokuwa linakusumbua. Ayayayayaya, ayayayayaya, ayayayayaya. Punda alifungwa kwa muda mrefu. Yesu akasema Kamfungueni punda, Bwana anaja naye. Katika ibada Mungu amekufungua kwenye huo mti, unaingia kwenye mji wako. Oh, unaingia kwa heshima. Mwanapunda alipanda heshima kwa sababu alimbeba Kristo Yesu, alimbeba Kristo Yesu. Oh, umebeba moyo wa ibada, unaingia katikati ya mji uliopo, unaingia katikati ya ofisi uliopo, unaingia kwenye eneo uliopo. Oh, ukiwa raba shakapa korobo sakapa korobo sakapa korobo sakapa. Ikiwa hujawahi kuishi maisha yako, Novemba hii Bwana anakushika mkono, anakushika mkono, unaanza kuishi maisha yako. Ramasaka basanda ketakaboshorobo korobosata kindaramandoroboshanda korobobobobobobobo bobobobobobobo bobobobobobobo. Oh, Novemba kaishi maisha yako. Baraka za Mungu kwako, baraka za Mungu kwenye njia yako, baraka za Mungu. I bless you in the name of Jesus. I bless you in the name of Jesus. I bless you. I bless you. I bless you. Hata kama kuna kinywa kilitamka mabaya juu yako, ninasimama katika nafasi yangu. Sisimami kama nipo kwenye nafasi yangu. Ikiwa Mungu alituambia tutamke baraka sisi makuhani, na mimi nasema wewe sawa sawa na jina lako umebarikiwa sana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. You are blessed in Jesus' name. Umebarikiwa sana. Hiyo miguu yako mwezi wa 11 haitakanyaga sehemu za hasara, haitaenda sehemu za hasara, haitaenda sehemu ya hasara. Ninabariki miguu yako. Listen, Mungu ananiambia kuna watu wameteswa na upungufu kwa muda mrefu kama wakoma, alafu wakachukua hatua, alafu kishindo chao kikafanya. Hiyo ndio ilikuwa hekima ambayo Mungu aliwapa, kwa sababu kwa namna ya kawaida wakoma wasingeweza kushika silaha. Mungu akasema nawapa hekima, toka hapo mlipo muondoke. Na mimi natangaza kwa hekima hii iliyoachiliwa leo, oh, jeshi la Washami limeachia promotion yako, limeachia malipo yako ya fedha, malipo ya fedha, malipo ya fedha. Wanaodai fedha serikalini, taasisi mbalimbali, kwa watu binafsi, hela zako zikarudishwe, hela zako zikarudishwe. Wanaosubiria kazi, ninakusainisha hiyo kazi mpya. Waliokaimishwa hautakaimishwa tena. Saini huo mkataba, saini huo mkataba, saini huo mkataba, saini huo mkataba, saini huo mkataba. Waliong'olewa kwenye nafasi kwa sababu ya hila, mimi nakupanda tena, ninakupanda kwenye nafasi yako, ninakurudisha kwenye nafasi yako. Novemba, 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 mwezi wa 11, mwezi wa 11. Hao walisema tutakufa na njaa. Umetembea katika njaa kwa muda mrefu. Bwana anasema kwa kishindo cha ibada vimeanza kurudi tayari, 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 vimeanza kurudi tayari. Danieli akasema sitaacha kumwinulia Mungu ibada. Akawekwa kwenye simba. Kuna watu kwa sababu ya kumpenda Mungu, kwa sababu ya kumpenda Mungu, kwa sababu ya ibada zako, kuna kinywa cha simba uliwekwa. Lakini leo Mungu ananiambia waliokuweka wanaingia wao. Wewe you are free from that. Wewe you are free from that. You are free, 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 you are free.